JABULANTI ameamua kuzungumza kuhusiana na sababu ya yeye kuondoka Konde Gang, lakini hajatoa details za undani zaidi, lakini kwa baadhi ya vitu ambavyo amevimention au kuvitaja vinaonekana wazi kabisa vinaashiria ni nini hasa ambacho kimetokea mpaka yeye kuamua kuondoka. Kwanza kabisa, kwa haraka haraka tu kitu ambacho tumenotice kuhusiana na interview ambayo ameifanya JABULANTI akiwa anamzungumzia HARMONIZE na sababu ya yeye kuondoka pale Konde Gang. Na kuondoka kwake ilikuwa ghafla tu, hatukudhania kwamba anaweza kaondoka anytime soon, kwa sababu alishaanza kupewa mpaka majukumu mengine kwa ajili kama vile kuplan event na vitu vingine kama hivyo. So end of the day ni kwamba JABULANTI bwana ameamua kuzungumza na ameweka mambo mengi sana kuhusiana na hiyo issue, kwa sababu kwa mfano kitu cha kwanza kabisa ambacho amekizungumza kuhusiana na sababu ya yeye kuondoka pale Konde Gang ni kwamba amedai kwamba alikuwa anaona kwamba haendelei. Umeona, kitu cha kwanza kabisa ambacho yeye kimeona kwamba kilimfanya yeye aondoke Konde Gang ni kwamba alikuwa aliona kwamba haendelei, hakuna mabadiliko, kila siku yuko vile vile, hakuna chochote ambacho kinaongezeka kwenye maisha yake. Lakini pia akagusia kuhusiana na maisha ambayo alikuwa anaishi before na sasa hivi ana utofauti. Sasa hivi analipa kodi kubwa, ana afford kulipa kodi kubwa katika nyumba ambayo anakaa au amepanga. Lakini pia tofauti na hapo awali wakati yuko Konde Gang alikuwa amepanga kwenye chumba kimoja. Kwa hiyo mpaka hapo kwa mtu mzima, japokuwa hajasema direct, lakini kwa mtu mzima unakuwa unaelewa kabisa kwamba hapo kuna issue ya financial stability, yani kwamba kiuchumi, yani alikuwa anayumba, yani alikuwa hajatengamaa kwenye upande wa uchumi. Kwa hiyo which means kwamba pale alikuwa alipwe vizuri, ndio maana akawa amepanga kwenye chumba kimoja, ukizingatia kwamba ni mpiga picha wa star mkubwa tu hapa Tanzania. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nadhani JABULANTI alikuwa anataka kufikisha huo ujumbe, kwa sababu hebu fikiria tu, amesema kwamba before alikuwa anaishi kwenye chumba kimoja, sasa hivi amepanga na analipa kodi kubwa na ana afford kulipa kodi hiyo ambayo sasa hivi anapoishi, tofauti na hapo awali. Kwa hiyo it means kwamba kama awali wakati yuko Konde Gang alikuwa anaishi kwenye chumba kimoja, it means kwamba alikuwa hana hela ya kupanga nyumba nzima. Umeona? Kwa hiyo ni kutokana na kwamba alikuwa hapati pesa akiwa pale. So tuna conclude mdogo mdogo. Lakini pia kitu kingine ambacho amekizungumza JABULANTI ni kwamba amesema kwamba kuna vitu vingi sana hawezi kuvizungumza kutokana na kwamba yeye anamheshimu HARMONIZE, na ilibidi aondoke kutokana na kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vinamuumiza. Ukiachana tu na familia, kuna watu yeye wanamtegemea nyuma yake, kwa hiyo ikabidi aondoke. Kwa hiyo inarudi kule kule kwenye issue ya pesa kwamba alikuwa anaona kabisa kwamba pale hapati pesa, kwa hiyo ikabidi aondoke, na akaona kwamba kadri ya siku zinavyozidi kwenda hakuna mabadiliko, wangefikia pabaya kwamba wangeanza kutupiana maneno, wangegombana, kwa hiyo ikabidi aondoke kistaarabu. Na kitu kingine ambacho ametilia mkazo JABULANTI ni kwamba yeye pale Konde Gang hajafukuzwa, ni yeye mwenyewe aliamua kuondoka na kurudisha mpaka laptop ambayo alikuwa anaitumia kuedit kazi za ofisi, lakini pia hata gari funguo ilibidi arudishe. Na awali tunakumbuka kwamba alisema kwamba alipokonywa gari, lakini sasa hivi ameamua kurekebisha, kutengua kauli, amepita in a direction tofauti kidogo na awali. Anadai kwamba yeye bwana ni kwamba ile gari aliirudisha yeye mwenyewe. Kwa hiyo watu wasije wakadhania kwamba yeye labda alifukuzwa Konde Gang. Hapana, haiko hivyo, ni kwamba aliirudisha yeye mwenyewe.
Watu lazima wajue mimi sijafukuzwa Konde Gang. Niliondoka mwenyewe, ndio maana nimerudisha kila kitu.
Umeona? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho pia alikuwa anatamani sana watu wafahamu, ni kwamba watu inatakiwa wajue kwamba yeye hakufukuzwa Konde Gang, ila aliamua kuondoka mwenyewe, ndio maana kila kitu akaamua kukirudisha. Umeona? So hivyo ndivyo situation ilivyo, lakini tukizungumzia vitu ambavyo amevirudisha ndio hivyo kama alivyosema kwamba alisema kwamba amerudisha laptop, lakini pia amerudisha gari ambayo alikuwa amenunuliwa pale na HARMONIZE. Umeona? Kwa kuna vitu vingine vingi sana ambavyo amevisema, na moja kati ya vitu hivyo ni kwamba kwa hiyo ndo hivyo, au yote ametokana ni kwamba kutokana na yeye mwenyewe pia alivyoangalia mazingira yake akaona kabisa kwamba kule alipo anachelewa. Umeona? Vile vile ni kwamba JABULANTI ametia mkazo akidai kwamba yeye hana ubaya na HARMONIZE, kana kwamba kutoka kwake yeye Konde Gang sio kwa sababu labda eti kulikuwa na ugomvi au waligombana na HARMONIZE au HARMONIZE alimfukuza, haikuwa hivyo. Yani ni
Kuongea. Mimi sina ubaya naye. Ila kilichonifanya nitoke
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Na hapa bwana, kuna page nyingi sana kiukweli zimekuja kuripoti na kitu ambacho amekizungumza JABULANTI, na wadau wengi sana tofauti tofauti huko mitandaoni wamekuja kuzungumzia hilo. Wengine wamezungumza, wengine wamelitafsiri swala tofauti kidogo. Kwa mfano, kuna baadhi ya page wamesema kwamba HARMONIZE hawalipi wafanyakazi wake, anahonga. Kuna page zimeandika hivyo. Lakini pia kuna page nyingine hapa ameandika kwamba aliyekuwa mpiga picha wa msanii HARMONIZE ameongea kwa uchungu shida alizokuwa anazipitia kipindi ambapo yeye alikuwa anakiwa kama mpiga picha pale Konde Gang, kwani hata pakulala kwake ilikuwa ni shida. Umeona bwana. Page nyingine hii hapa ameandika kwamba bwana, mimi sina ubaya naye, kilichonifanya nitoke ni kwamba vitu kwa upande wangu niliona kwamba havikuwa sawa. Okay. Page nyingine hii hapa ameandika kwamba aliyekuwa mpiga picha wa HARMONIZE JABULANTI amefunguka mazito kwa uchungu. Yaani kwa jinsi ambavyo attitude alikuwa nayo JABULANTI wakati anazungumza ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba alikuwa ana ghadhabu kwa namna moja au nyingine. Kwa mtu kwamba bwana, aliyekuwa mpiga picha wa msanii HARMONIZE aongea kwa uchungu shida alizokuwa akipitia. Okay, the same thing. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini Abi Kubanga akiwa kama moja kati ya wadau na mashabiki wakubwa sana wa HARMONIZE ameandika kwamba mpiga picha wa zamani wa Konde Gang JBL ameandika hivyo, yani JABULANTI. So ngoja tucheki comment ambazo zimejitokeza kuhusiana na interview ambayo imetrend sana huko mitandaoni siku hii ya leo, ikiwa inamuonyesha mpiga picha au aliyekuwa mpiga picha wa HARMONIZE hapo awali JABULANTI alichokizungumza. Kwa mtu kusema bwana, anaongea kwa hisia sana huyu jamaa, kwa kweli ana uchungu. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Icon TZ amesema kwamba bwana, vijana sometimes tunavumilia mengi sana kwenye mapambano tukiamini kwamba kesho itakuwa bora, lakini muda mwingine kumbe tunapoteza muda. Kwa mtu mwingine bwana, in short ni kwamba Konde Gang ukame umetawala. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba kwani nani huyu, mbona ana trend mimi simjui. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment sasa bwana, kama unasikiaga shukrani ya punda mateke, huyu ndo mateke mwenyewe sasa. Kwa mtu mwingine anasema kwamba huyu ni uvivu tu, aende akalime. Kwa mtu anasema bwana, ukiona umeanza kupunguza kuandika status za chuki na kusema watu, jua kwamba umeanza kupata hela. Hela hainaga majungu, nadhani matajiri wenzangu mnanielewa. Kwa mtu hapa anasema bwana, yuko sahihi kabisa huyu bro anachokizungumza. Kwa mtu mwingine anasema bwana, bora pengo mwanangu kuliko jino bovu. Kwa mtu anasema bwana, da jamaa ameongea point kweli. Bwana bless kwake. Kwa mtu anasema who this guy? Kwa mtu amecomment hivyo. Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment anasema kwamba ndo maana hata mimi niliondoka Konde Gang. Huyo anaitwa Salma Hassan. Sasa sijui alikuwepo Konde Gang lini. Umeona? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa ukiwa kama mdau, na wewe pia tunakupa nafasi ya kuweka maoni yako katika comment section. Hebu weka maoni yako hapo, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.